Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona mbele yako, kuna vitu ambavyo nimeviweka hapa ambavyo ni mchanganyiko, na hivi vitu vinafanya kazi kubwa katika mwili wako. Mimi kazi yangu ni kukuelekeza tu vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia ndugu mtazamaji, na hatimaye uweke afya yako kwa vizuri, kwani magonjwa ni mengi sana. Sasa huu mchanganyiko unaoona mbele yako, naenda kukutajia kila mmoja baada ya nyingine kwa jina lake, na utafute na uandae kama nilivyoweka hivi hivi, alafu utengeneze mchanganyiko wako vizuri kabisa. Huu mchanganyiko ndugu mtazamaji, inaenda kukusaidia kupambana na magonjwa mbalimbali katika mwili wako. Hapa kwa wale wenye matatizo ya upungufu wa uteute, magoti yanauma, inalia koko, yani unapoenda chooni kunyanyuka inakuwa ni shida sana, joints zinauma sana, basi jaribu kutumia mchanganyiko huu. Lakini pia kwa yule mwanaume ambaye ana tatizo la shahawa chache, hii ni dawa nyingine ambayo nawaletea ndugu watazamaji, kwa sababu nawapenda sana. Ya shahawa ni chache, I say huu mchanganyiko itakusaidia sana. Ya lakini kwa wewe ambao una shida ya macho, una tatizo kwenye macho, macho yanakuwa makavu, macho yanakuwa makavu sana, basi huu mchanganyiko inakufaa sana. Lakini kwa wewe ambaye pia una uzito mkubwa, changamoto ya uzito, obesity, basi jaribu kutumia huu mchanganyiko kwa wiki mara 3. Lakini kwa wewe pia mwanaume ambaye mfumo wa uzazi ni dhaifu, ya unabaki unatia huruma kila siku, unakuwa na msongo wa mawazo mara kwa mara, Erastobe Food Product leo inakuletea mchanganyiko ambao ukiutumia kwa uhakika vizuri, I say utapata matokeo mazuri na hautonisahau. Tumia kwa muda mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Kwa yule ambaye ana shida ya kukosa choo kikubwa, kwa sababu oats ni nzuri sana kwa tatizo hilo, pamoja na dates, kimaana ya tende, itakusaidia sana. Ndugu mtazamaji, hii ni nazi. Unaona, hii ni nazi kama inavyoonekana. Nazi ina vitu vingi, ina fibers. Nazi pia inajulikana kama white antibiotics, kimaana ya kwamba ni nzuri sana kwa ajili ya hata infection, maambukizi kama UTI, fungus. Nazi inafanya vizuri sana. Nazi na calcium ambayo ni nzuri sana kwa mifupa yako, itakusaidia sana. Na Erastobe Food Product tuna maziwa ya nazi ya unga, kama unahitaji basi tuwasiliane. Lakini pia kuna mihogo hapa, nayo faida kubwa sana katika afya yako. Ina wanga na inatusaidia hata kutengeneza vidonge. Hiyo ni siri nyingine. Kwa hivyo hii wanga inayopatikana hapa, kwa vile ina fibers na ina kamba kamba kama unavyoona, ina nyuzi nyuzi, hii itakusaidia sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na itakusaidia kuongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo huu wanga ndio tunaohitaji kwa kiasi kidogo kama unavyoona. Lakini pia tuna karanga. Hii ni karanga mbichi. Ya, mimi nashauri watu watumie karanga mbichi kuliko karanga iliyokaangwa. Karanga mbichi ina faida kubwa sana. Karanga ambayo imekaangwa sio nzuri kwa uric acid, kwa mwenye uric acid. Kwa hiyo tumia karanga mbichi. Kwa hivyo karanga pia tunaenda kuweka kwenye mchanganyiko wetu huu. Karanga ina mafuta, ina essential fatty acid kwa ajili ya brain nerves, na itakusaidia sana kuimarisha mwili wako. Lakini pia ina madini chuma. Ganda hili unaloliona ina madini chuma kwa kiasi kikubwa. Hayo maganda tunayatupaga, usitupe. Lakini ganda la almond ndio inatakiwa itolewe kwa sababu inazuia ufyonzaji wa madini chuma, yani iron. Lakini hii ground nuts ambayo inatoka ardhini, ya tofauti na almond ambayo inatoka kwenye mti, ili ganda lake lenyewe lina madini chuma kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo itakufaa mno. Lakini epuka karanga bovu, epuka karanga bovu. Na pia tuna carrot kama unavyoona, na karoti hii ina carotenoid vitamini A ambayo ni nzuri sana katika macho yako na hata ngozi, itakusaidia sana. Lakini pia ni nzuri sana kwenye mfumo wa uzazi, kwa upande wa sperm na kadhalika. I say chakula cha watu wa jangwani. Tende ni nzuri sana, ingawa kuna aina nyingi sana za tende. Hii tende unaondoa mbegu za ndani. Ukishaondoa mbegu za ndani vizuri kabisa, unabaki na nyama yake, unachanganya humu. Tende ina sukari ambayo ni nzuri sana kwa kutupa nguvu, ni chanzo cha nguvu, energy. Lakini pia tende ina fibers, ina kambalisha za kutosha kwa ajili ya mfumo mmeng'enyo wa chakula. Aise, bado unahitaji kingine? Haya, sasa tunakuja kwenye oats. Oats aise ni nzuri sana kwa mwanamke ambaye homoni zake hazija balance, hormonal imbalance, itakusaidia sana. Nimeshuhudia mengi, wanawake wengi wamekaa vizuri baada ya kutumia Oats au unga wa oats. Unaona? Kwa hivyo tutaenda kuweka humo. Ina fibers kwa kiasi, ni rich fibers na pia ina wanga ambayo itakusaidia na ina vitamini B sana. Lakini pia tuna asali, tuna honey kutoka Erastobe Food Product. Hii asali itakusaidia sana. Tunaenda kuweka kwenye huu mchanganyiko wetu kwa sababu hii asali pia ina sukari nzuri na ina virutubisho vingine vingi. Lakini pia tuna almit. Almit kidogo tu tunaenda kuchukua kama punje tuwili tutatu. I say kama hujui almit tuwasiliane, nikuelekeze ni wapi utaipata almit. Popote pale utapata almit. Almit wamekuwa wakitumia kwenye pipi hizi ambazo pipi kifua na kadhalika. Almit ni dawa, ni dawa, ni dawa nzuri. Sasa utachukua almit kidogo baada ya kukamilisha huu mchanganyiko, aidha wakati wa kusaga kwenye blender. Kwa hivyo huu mchanganyiko wote unauchanganya wote kwa pamoja kwenye blender, na asali unaongezea mle kama vijiko vikubwa viwili, unaweka lita 2 au lita 1.5, alafu una blend mchanganyiko wote. Kwenye oats utachukua vijiko vikubwa vitatu ya kwenye maji lita 2. Kwa hiyo unavichanganya vyote, unasaga kabisa. Unasaga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Inakuwa very smooth, safi kabisa. Pamoja na almit unachukua tu tumawe tuwili. Baadaye ukipata huo mchanganyiko au juisi yako hiyo safi, upate glass 2 kwa siku, asubuhi na jioni, ndani ya siku 60. Wekeza kwenye kununua hivyo vitu, wekeza kwenye afya yako kabla umri haujaenda. Hii ndio zawadi yangu kwako siku ya leo. Hebu tumia huu mchanganyiko. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Weka comment hapo chini nami nitafuatilia. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.